Hello.
Vipi Ibrahim?
Poa sana.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo, niko na Ghost hapa. Umesema wewe ni student.
Yeah, mi ni student bado.
Unakaribia kumaliza ama bado kidogo?
Ah, niko second year.
Oh, uko second year.
Yeah.
Sasa ulikuwa umepanga kuoa Chemutai ukiwa second year, ndugu yangu?
Yeah, si nampenda.
Unampenda na ulikuwa tayari kumwoa.
Mm. Yeah, tulikuwa tumekubaliana hivyo.
Oh, mlikuwa mmekubaliana.
Mm.
Sasa hebu nieleze ni nini ilitokea?
Venye tuli break for the holidays, nikaenda home, yeye akaenda kwao, she's from Nakuru. So by then it happened that nilimeet na ex girlfriend wangu na yeye alikuwa anamjua, nilikuwa nimeshamwambia about my ex girlfriend. Sasa venye tulimeet na huyo dem, we took some photos, alafu by mistake the lady took my phone and posted herself on my status.
Nani huyo ex wako
Yeah, my ex girlfriend alijipost na simu yangu
akapost kwa status ya WhatsApp?
ya WhatsApp. Yeah.
Ehe.
So by that time my lover kuanga online. Sasa sijui simu yake ilikuwa imeharibika. Sasa venye the friends waliona, wali screenshot na wakamtumia. Sasa after one week venye alikuja online akaona ametumiwa.
We.
Sasa that is where the problem started.
Ngoja kidogo Ibrahim. Unasema huyu ex wako alichukua simu yako akajiweka kwa status ya WhatsApp.
Status, yeah, kwa my status yangu.
Na wewe hukuwa unajua?
Sikuwa najua, nilijua after watu wengi wameview more than 50 people ndo nikajua guys.
Na wewe ulikuwa unafanya nini na huyu ex wako mpaka anaingia kwa simu yako ndugu yangu bana?
No, we just met for a talk. Si ati
Which talk? Which talk? Mlikuwa mnaongelea nini na ni ex wako mlishaachana?
aliniambia tu kuna kitu anataka kushare na mimi, sasa singe mind.
Mpaka ukampatia simu yako.
Simu yangu alichukua kama nimetoka because we met in town for a lunch in a public place. Sasa venye nilitoka nje ndo alichukua simu yangu, haikuwa na password.
Ibrahim, unajua hii kesi yako ni ngumu kusikiza kwa sababu hakuna vile unaweza shawishi huyu umemwita my love, huyu your love Chemutai, au kuna vile unaweza mshawishi Chemutai
Chemutai.
Okay, unajua
eti ex wako alikuja kukutembelea mpaka akaingia kwa simu yako akabadilisha. Ai! Hey.
nilikuwa nimeongea na yeye at first na alikuwa amenisamea.
Ehe.
Sasa there is these people wenye walienda sijui tena wakamwambia tumemeet sijui nini, lakini hiyo makosa yangu ya kwanza kumeet na my ex tulikuwa tumeongea naye, akaniambia atanisamea.
Wakamwambia nini? Sasa ulikuwa unakutana na huyu ex wako mfanye nini? Hiyo ndio unataka kuelewa pia.
Aki nilijipata tu nimekutana naye.
Ulijipata tu umekutana na yeye. Ni kaka shetani kalikuingia.
Yaani ni ile tu shetani na kuingia unajipata
Ghost, wewe shetani hajawahi kuingia? Ah, nyamaza bwana, wacha kucheka hapo bwana. Shetani huwa anafanya kazi kwa njia tofauti tofauti. Kwa hivyo okay, kwa hivyo sasa hivi Chemutai yuko wapi bwana Ibrahim?
Bado ako home, ako kwao.
Ako kwao. Umejaribu kuongea naye?
Ya, nimejaribu kuongea naye lakini ananiambia sijui anataka kumove on. But nikijaribu kuuliza sister yake ananiambia maybe yani tu niendelee kusimp. Yeye haja move on, ananidanganya.
Okay. Haya, shikilia hapo basi tumtafute, tuone, tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza kupatana eh?
Ni sawa.
Haya, usikate simu tafadhali eh?
Ah, thank you.
Okay.
Hello.
Chemutai.
Eh.
Habari ya asubuhi.
Mzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Eh.
Kuna huyu jamaa ametutumia SMS hapa anaitwa Ibrahim.
Mhm.
Anatuambia sijui alikuwa amekukosea na angependa kukuomba msamaha.
Mhm. Mhm.
Yuko hapa kwa line. Ibrahim.
Yes.
Ongea na Chemutai tafadhali.
Hello.
Hello.
Habari ya asubuhi.
Mzuri.
Yaani Ibrahim, nimeona
Mhm.
nikuombe msamaha. I've been trying to kukuomba msamaha lakini umekataa kunisamehe.
Sasa nimeona nijaribu Radio Jambo nione kama wanaweza nisaidia. Hello?
Mimi si nilikwambia ni ngumu, napata vigumu kukusama.
Kwa nini?
Siwezi kuamini tena.
Si nilikwambia tu nipatie chance ingine nitachange. Hello?
Yes, hello.
Naomba tu nipe chance ingine nitachange. Sitafanya hivyo tena.
We Chemu, huyu jamaa alikufanyia nini? Hebu tueleze tu kidogo, alifanya nini?
Hata yeye mwenyewe aseme, siwezi sema mimi.
Ye ametuambia eti alikuwa amekubaliana na wewe kwamba anakutana na ex wake, alafu siku ile walikutana, alikuwa ametoka kidogo kuenda kuangalia results vile zinaendelea kutiririka, kurudi akapata huyo ex amebadilisha status yake ya WhatsApp, kisha sijui mtu akapiga screenshot akakutumia. Sijui kama hiyo ni ukweli ama ametudanganya mahali.
Mi sijui, hakuniambia naenda kupatana na yeye. Mi si nilimkataza apatane na yeye. Sasa hakuniambia alienda, na mi sikuwa online, so akaeka status picha yenye alikuwa ameenda photoshoot, so mi sikuwa online, sikuona.
Kwa hivyo
So vile nilirudi online, marafiki zangu walinionyesha.
aya, ngoja Chemu, ni picha walikuwa wameenda mpaka photoshoot kwa studio, si ati walipiga hii selfie, walienda photoshoot wakapiga picha ndio ikawekwa kwa status. Hey. Hey.
Ghost aache kucheka, it's not funny.
Ghost is not. Acha nimezima microphone ya Ghost. Kwa hivyo nani Ibrahim, kumbe ulienda mpaka photoshoot na huyu msichana, huyu ex wako.
Ni shetani tu ilinipeleka, sikutaka kuenda hata mimi.
Hakuna mambo ya shetani hapa sasa, ndugu yangu bana. Wewe sasa umewekelea shetani, wewe kukusaidia na kuwa ngumu. Yaani unatuambia, unajua mimi nilikuwa dhani ni selfie tu, ati vile mlikutana mkaamua kupiga selfie, alafu ati akaweka kwa status. Kumbe mmeenda mpaka studio, Ramogi Studios. Mukakaa, mukapiga picha, ikaoshwa. Unajua picha inaoshwangwa, ikaoshwa.
Yes.
Hey, ikawekwa kwa status.
Akakuwa negative.
No, hey, no unasema eti ni shetani. Ibrahim wewe, hii hata Supreme Court sidhani kama inaweza pita hii.
Nisaidie tu wake, nampenda huyu msichana.
Oh, Chemu. Sasa wewe uamuzi wako ilikuwa gani baada ya kuangalia mambo yote, uliamuaje?
Mi niliamua tu sasa, mimi siwezi muamini tena.
Huwezi muamini tena. Kwa hivyo ile kumwamini imeisha.
Ya, hata sababu mi nikikumbuka nitamtusi, nikikumbuka nitamkasirisha, so haina haja nimfanyie hizo zote.
Wewe uliamua tu kujitenga, uliona huyu mtu si mtu wa kuamini.
Yeah, mi niliamua tu kujitenga.
Na huyu mwanadada mwingine umewahi kuongea naye?
Hapana, tuongei naye tena.
Sio wewe Ibrahim, naongea na wewe. Naongea na Chemu tafadhali. Wewe tulia bwana. Wewe ni accused. Accused person anatulia. Anangoja. Kwa hivyo Chemu, huyo mwanadada hujai kuongea naye?
Ya, nilijaribu kumpigia simu after photoshoot nikamuuliza kama wana date. Huyo msichana akaniambia ndio, so mi siwezi jua.
Huyo msichana alithibitisha kwamba wana date, eh? Okay. Wewe kusaidia ni ngumu bana. Hebu ambia nani Chemutai pole ya mwisho tukimalizia patanisho.
Hello.
Hello.
My dear, mi bado nakupenda. I'm sorry for what I did. Na mi naweza kuambia tu mi nakupenda. If you give me another chance, mi siwezi anza relationship ingine na mtu mwingine. I have already introduced you home. Mamangu anakupenda. Sasa hata naogopa kuanza tena kumwambia sijui I'm dating another girl. Sasa mi nakuomba tu ungetulia alafu tuongee.
Ni sawa kwangu mimi naweza mimi Mimi nimekusamehe yes, but siwezi rudi kuwa in a relationship na wewe.
Okay. Kwa hivyo msimamo wa Chemu, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Ibrahim ni gani?
Yetu atie bidii yana akipata msichana akuwe tu loyal.
Atie bidii akipata msichana kuwe loyal na kuwe honest pia, si ndio? Ibrahim,
Yes.
itabidi upatie Chemu muda aweze kufikiria hiyo maneno, na in the meantime wewe pia kaa chini jiangalie. Kama unataka kuoa tafadhali wacha uongo.
Sawa.
Wacha uongo, kemea huyo shetani ambao unasema, si umetuambia ni shetani.
Eh, ni shetani tu si mimi.
Yeah. Kemea shetani, enda uokoke na huyo shetani akutoke, ili uweze kujipanga vizuri na ukuwe serious kama unataka kuoa, eh?
Ni sawa, thank you.
Ni sawa?
Haya, poa.
Haya, asante sana, uwe na siku njema na Chemu.
Eh?
Asante sana kwa kuongea na Radio Jambo, eh?
Aya, karibu.
Okay.